Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hii, annasu maadin, annasu maadin, watu ni madini au ni kama madini. Hapa kuna tashbih ambayo tashbih yenyewe hudhifa minhu adatu at-tashbih, imeondolewa harfi ya tashbih. Ni kama kusema annasu mithl almaadin au annasu kalmaadini, watu ni kama madini. Lakini kwa sababu Mtume anazungumza kwa balagha na hii ni tashbih baligh, hadhafa adata tashbih. Ndio maana Mtume akasema alayhi salatu wasalam, watu ni kama madini. Lakini wewe ukifasiri unasema watu ni madini. Madini ni vile vitu vinavyotoka chini ya ardhi, maadini. Sasa watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafananisha na yale madini yanayotoka chini ya ardhi, kama adin adhahab wal fidda, kama yale madini ya dhahabu na fedha. Khiyaruhum fil jahiliya, yule aliyokuwa mbora katika wao zama za jahiliya, khiyaruhum fil Islam, anabaki vile vile kuwa ni bora, kuwa ni mzuri akiingia katika Uislamu. Alikuwa ni mzuri mwema alipokuwa katika jahiliya, na anaheshimika alipokuwa katika jahiliya kwa ule uzuri wake na ule wema wake. Akisilimu ule wema wake hauondoki, unabaki pale pale. Sasa unakuja kuchanganyika pamoja na Uislamu, anabaki kuwa mbora, lakini kwa sharti idha faquhu, akiwa atakuwa na fiqhi, kwa maana kwamba ikiwa atakuwa na ufahamu wa kuelewa Uislamu, akajifundisha Uislamu, akajua hukumu za Kiislamu, akajua baadhi ya sheria za Kiislamu au nyingi katika sheria za Kiislamu, huyu atakuwa ni bora kama vile alivyokuwa bora katika jahilia. Sio hapo anapopataka Nawawi rahimahullah. Mahalu shahid anapopataka Nawawi ni hapa mbele. Mahalu shahid ni hapa aliposema wal arwahu junudun mujannada, na roho za waja ni junudun. Ma hiya aljunud? Wanajeshi. Mujannada, Wanajeshi wanapigana vipi? Wanasimama vipi majeshi? Majeshi wanakuwa pamoja. Majeshi wanapokwenda katika vita wanasimama pamoja, wanapigana pamoja, wanashambulia pamoja, wanarudi pamoja. Yani alhasil, majeshi vile wanavyokuwa katika jeshi wanakuwa pamoja. Jeshi si mwanajeshi mmoja aenda kupigana peke yake au wawili. Ni katiba inaitwa katika lugha ya Kiarabu. Al-Khamis ni kikosi. Idadi ya chini kabisa inaanza kikosi, ambayo kwa lugha ya Kiingereza katika lugha ya military inaitwa battalion. Niliwahi kusoma pahali kitambo, inasema battalion inaanza na wanajeshi 50. Inaanza na wanajeshi 50, kile kikosi cha chini kabisa. Alafu wanapanda. Alafu kuna 100, kuna 150, 200, hivyo 500, na kila kikosi kina kiongozi wake. Maaluma haya na kumbuka kitambo niliyasoma pale. Alhasil, Mtume alayhi salatu wasalam kutaja maneno haya ni kwamba roho za waja zinakuwa kama vile wanajeshi, namna wanavyoshikana pamoja. Sasa tashbihi hii inatupeleka wapi? Inatupeleka ya kwamba fama taarafa minha italaf. Wanajeshi wanapokuwa katika mapambano, mwanajeshi akimwona mwanajeshi mwenzake yamtambua huyu ni mwanajeshi mwenzangu. Kuna mwanajeshi mwingine katika ardhi ya vita ni adui, yajua kwamba huyu ni adui wangu. Sasa mioyo yetu sisi wanadamu ni vile vile kama wanajeshi katika mapambano ya vita. Ukiwa katika ardhi ya maaraka utamjua huyu mwanajeshi huyu ni katika kikosi changu, huyu ni wetu. Na ukimwona anashambuliwa utakwenda na wewe kumsaidia. Ukimwona ameangushwa, ameumizwa, utakwenda kumbeba. Utakwenda wawili, mmoja atamshika huku, mwingine huku, utambeba, utakwenda kumsaidia pahali wasije jamaa wakaja wakamvamia wakammaliza. Na ukimwona mwanajeshi katika upande mwingine wa adui, utamshambulia, utampiga risasi, utamuumiza, utamuua. Roho za wanadamu ndivyo hivyo zilivyo, hivyo hivyo. Sasa kuna roho ambazo ma taarafa minha, zikijuana zile roho ambazo zimejuana, talaf, zinashikana, zinaungana, kama vile yule mwanajeshi anaposimama kumtetea na kusimama na mwanajeshi mwenziwe.
Katika kikosi chake. Wama tanakara minha ikhtalaf, na roho ambazo zinagongana zinaachana, kama vile mwanajeshi akimwona adui katika ardhi ya maaraka ambaye sio katika kikosi chake, anamvamia, anapambana naye, akishindwa kama hamwezi anakimbia. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hii ni tashbihi ya hali ya juu sana ya mioyo ya wanadamu. Mioyo ya wanadamu inajulikana vipi? Ndio hapa anapotupeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mioyo ya wanadamu inapendana na mioyo ya wanadamu inashikana wakati mioyo ile inatambuana, maana zile roho zinajuana zenyewe kwa zenyewe. Maana Allah azza wa jalla ameziumba zile roho sampuli mbalimbali. Sasa kuna roho za kheri na roho za kheri zinajuana. Roho za kheri zinajuana. Zikikutana zile roho za kheri zinapendana pale pale. Allahu akbar. Maneno ya ghaib Mtume anatueleza sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye anateremshiwa wahi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo huu ni wahi ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba katika ghaib hizi roho huwa zinajuana. Roho ya kheri inaitambua roho mwenziwe ya kheri. Zikija zikikutana hizi roho mbili za kheri zinaoana, italaf, zinakuja zinaoana, zinashikana pamoja, sababu zote za kheri. Na roho ya kheri ikija kikutana na roho ya shari zinagongana, maana hii roho ni ya shari na hii roho ni ya kheri, haziwezi kukaa pamoja. Utaziona zile roho zinagongana mpaka mwisho zinaachana. Wama tanakara minha ikhtalaf, ndipo pale unaona roho zinakhtalifiana, kwa sababu asili ya zile roho katika maumbile ya Allah azza wa jalla ni kwamba moja ni ya kheri na nyingine ni ya shari. Na roho za shari pia zikikutana zinajuana. Roho za shari zilizoumbwa katika shari zikija zikikutana zinajuana zile roho. Roho ya shari inakutana na roho ya shari mwenziwe, zinaoana vizuri kabisa, hazina shida. Mfano wa maneno haya au karibu na maneno haya katika Qur'an ni aya za Allah azza wa jalla tunazisoma katika mwisho mwisho wa suratul Anfal. Allah azza wa jalla asema, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsiruna wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Pima, angalia haya maneno yanapokwenda na yanayotuambia na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaomcha Allah azza wa jalla wanapopata mguso wa shaitani, wanapopata mguso wa shaitani, sababu wao ni watu wa kheri, roho zao ni za kheri. Roho na nafsi na roho ya shaitani ni roho chafu na roho ya shari ndio roho yake. Sasa ikija kipambana na roho ya kheri, pale pale zinagongana, na roho ya kheri inatambua hapa kuna shari inakuja. Idha masahum taif min ash-shaytan, mguso tu wa shaitan, tadhakaru, pale pale wachaji Mungu wanatambua kwamba hapa huu ni mguso wa shaitani, huu ni mtego wa shaitani, hii ni njia ya shaitani. Ana stop. Kama alikuwa ashaingia anapiga reverse, yuatoka, aendelee. Kama alikuwa ashasimama yuwakaa. Tadhakkar fa idhahum mubsirun, utawaona wanatambua, wanajua. Lakini wa ikhwanuhum, sasa wale ndugu zao kina shetani wale ambao roho zao ni moja, roho zao zinaelewana, yamuddunahum min alghayy, utakuta wanasaidiana katika uovu, wanachangiana katika uovu, kila mmoja amsaidia mwingine katika uovu na katika ubaya, badala ya kutambua kwamba hili jambo ni baya, la, hili ule uovu unaendelea na shari inaendelea na ubaya unaendelea, na bali ukisimama kunatafutwa njia ya kuendelea ile shari, kwa sababu ni roho ambazo ni shar, Roho ambazo ni khabitha, roho ambazo ni za ubaya zimekusanyika pamoja na zikajuana. Kwa hivyo ikhtilaf inatokea katika hali hii ya roho ambayo ametufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika ilmu ya balagha, mzungumzaji anapotumia tashbih, ambayo masala ya tashbih katika ilmu ya balagha ni katika ilmu za bayan. Mzungumzaji katika ilmu ya albayan ya balagha akileta tashbih, huwa wanazuoni wana jukumu la kutafuta wajhu shabah. Nikisema al-ayamu tamdhi kalbarq au karih, siku zinakwenda kama upepo, ni jumla ya Kiarabu. Katika ilmu ya balagha nimetumia tashbih, nimesema siku zinakwenda kama upepo, lakini sijasema nimefananisha siku na upepo juu ya kitu gani. Sasa inakubidi wewe mwenye kusikiliza uitaamal hii ibara, alafu utafute wajhu shabah, kwa sababu mwenye kuzungumza si lazima akwambie wajhu shabah. Wewe utategemea vipimo vya kilugha, vipimo vyako vya ufahamu, utafute wajhu shabah iko wapi. Sasa hivi tukiulizana katika hii ibara ambayo nimesoma, al-ayamu tamdhi karih, manake Warabu wanafananisha rih au barq kwa hii katika hii wajhu shabah ambayo tunaizungumza. Ma wajhu shabah fi hadhihi al-ibara? As-sur'a. Wajhu shabah hapa ni kwenda mbio na kasi, na Warabu wanafananisha mbio na kasi na upepo au na umeme. Wanapata kupiga mfano wa kitu ambacho kinakwenda kasi, kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaopita katika sirat, yule kuna watu ambao watapita kalbarq, watapita kama umeme katika sirat. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Tukija katika hii hadithi tunatafuta wajhu shabah. Mtume katika kufananisha watu na madini, wajhu shabah iko wapi? Anakusudia nini katika wajhu shabah? Watu wamefananishwa na madini ya dhahabu na fedha kwa kitu gani? Kama tumeelewana? Ha? Idhan ma huwa wajhu shabah? Wanazuoni wametaja takriban wajhu shabah tatu zinazofungamana na ibara hii ya balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema annasu maadi, watu ni kama madini ya dhahabu na fedha. Wajhu shabah ya kwanza wanasema fi tab'i au atiba, katika tabia ya haya madini tunayoyajua, katika tabia ya haya madini ambayo tunayo yajua. Vipi katika tabia ya madini ambayo tunayajua? Kwa sababu kuna madini ambayo ni laini na kuna madini ambazo ni ngumu. Miongoni mwa madini ambayo ni laini mfano ni dhahabu, gold. Gold ni laini katika madini, lakini ni laini, ni soft. Kulainisha dhahabu, kiwango cha moto unachohitajia sio kiwango cha moto unachohitajia kuyayusha madini mengine kama vile fedha na nyinginezo. Dhahabu inayayuka kwa wepesi zaidi, ni madini ambayo ni nyepesi, na ndio maana wasonara wa dhahabu hakuna wala huwezi kusikia mwanamke amevaa dhahabu ya karat 24. Wanawake si wanavaa dhahabu, mikufu, pete, bangili na nyinginezo, lakini huwezi kumuona mwanamke au kusikia mwanamke amevaa bangili ya karat 24. Karat inaonyesha usafi wa dhahabu, na dhahabu iliyo safi kabisa ni 24 karat ambayo ni 99.999% ya gold, haijachanganywa na kitu chochote.
Inakuwa ni 24 karat. 24 karat haivaliwi. Hakuna sonara anayetengeza dhahabu ya pete au bangili ya 24 karat. 24 karat ni dhahabu ambayo utakaoipata katika zile ni zinaitwa bullion, inaitwaje zile? Gold bar zile. Bullion au bar. Hiyo ndio 24 karat. Sasa ile ndio sonara aichukue, anunue, ende akadayushe, atengeze mikufu. Sasa kwa nini hawezi kutengeza mikufu na bangili kwa 24? Sababu ni laini. Ni lazima aichanganye na madini mengine ambayo yana nguvu ili dhahabu ile ipate kukaa kama bangili, ikae kama pete, ikae kama mkufu. Zinaitwa alloy. Ikishachanganywa na alloys, sasa usafi wa dhahabu unashuka kutoka 24 karat chini kabisa, au tukisema kwa usafi itakuwa juu kabisa ni 21. Ndio maana ukienda kwa sonara dhahabu iliyo ghali kabisa ni 21 karat. Inaanza hapo, alafu inashuka chini sasa 18 na kwenda chini. Sasa hii ni kuonesha kwamba madini yanatofautiana katika ulaini na katika ugumu. Ndivyo walivyo hivyo wanadamu. Kuna wanadamu ambao ni laini, laini katika tabia, laini katika moyo, laini katika mwenendo, laini katika maisha, katika muamala, na kuna wengine ni mgumu katika moyo, kama yalivyo migumu baadhi ya madini na laini baadhi ya madini. Hii ni wajhu shabah ya kwanza. Wajhu shabah ya pili ni kutokamana na annafasa, na hii ndio iliyo karibu na ndugu zetu alisema alhadh na thamani, lakini tunatumia tamko la annafasa. Annafasa ni hadhi na manufaa ya ile dhahabu na fedha. Manufaa ya dhahabu sio kama manufaa ya fedha. Thamani ya dhahabu na hadhi yake sio ilivyo thamani ya fedha. Kwa hivyo ndivyo walivyo tofauti wanadamu kadhalika. Kuna wanadamu ambao wana thamani, wana hadhi, manufaa yao kwa watu ni manufaa makubwa. Wanawafaa watu kama vile leo dhahabu inavyothaminiwa kwamba ina manufaa kwa wanadamu. Leo sio mwanadamu peke yake, bali dola, nchi zinapigania kurundika dhahabu katika reserve, maana wanaamini kwamba gold ndio backup ya economy, uchumi mzima wa nchi. Backup ya dhahabu, sio kitu kingine chochote. Zinawekwa katika reserve hiyo katika mustawa wa hukuma, serikali na kadhalika, hata watu, kutokamana na manufaa yaliyoko katika dhahabu. Kwa hivyo wanadamu nao vile vile sisi tunatofautiana. Kuna wanadamu ambao wanawafaa wenzao kama vile dhahabu inavyofaa watu. Ana manufaa makubwa sana kwa watu, na kila mmoja yuamthamini kama vile dhahabu ukiona waithamini. Na kuna baadhi ya madini hayana thamani. Ukipita barabarani waweza kuona chuma iko barabarani, utachukua chuma lile utaliondoa njiani, utasema hii lisije likamwangusha mtu hili chuma, lakini hulibebi chuma lile ukalichukua nyumbani, halina thamani. Wapo pia wanadamu kama chuma, ana thamani yote. Akikaa barabarani aweza kuambiwa hebu tupishe kidogo tupite. La yanfa, la thamana lahu, au thamani yake ni duni sana, kama thamani ya chuma inayoshika kutu. Wajhu shabah ya mwisho kumalizia ni katika upande wa quwwatu tahammul. Quwwatu atahammul, kuna madini ambayo yanatahammal na kuna madini ambayo hayatahammal. Kuna madini ambayo yanavunjika haraka, yanabonyea haraka. Kuna madini ambayo hata ukajaribu vipi huwezi kukunja. Wanadamu kadhalika sisi tupo hivyo hivyo. Kuna wale ambao wanatahammal, Wanaweza kubeba majukumu, wanaweza kusubiri udhia, mudhi utakavyomudhi, lakini yeye yupo pale pale. Mfanyie uovu utakavyomfanyia, yeye hakuregeshei uovu kwa uovu, anakuregeshea uovu kwa wema. Mtukane utakavyomtukana, lakini kesho yuaja vile vile kukusaidia. Atahammal. Na kuna wengine hawezi kutahammal hata dakika moja. Ukaponyokwa na neno moja tu la kumkosea, ndio mwisho wako huo na yeye. Ushamalizana. Tena akwambia pale kabisa, sahau mimi na wewe kufa kupona. Kwisha. Ma yatahammal. Balaa, vita. Tunatofautiana kama vile madini yanavyotofautiana. Ndio balagha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema annasu maadin kama maadini adh-dhahab wal-fidda. Tutakomea hapa insha Allah taala. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.